Tabora, karibu Toronto.
Malaria imekuwa sugu.
Manka Mushi na Moses Francis ni miongoni mwa wananchi waliotumia dawa za malaria na UTI zaidi ya dozi 10 na hawajapona.
Kwa sababu wewe mwenyewe unajihurumia, unasema wiki iliyoisha nimemaliza dozi ya malaria, sasa hivi nakunywa tena dozi ya malaria au sindano, alafu ukienda unakuta malaria imepungua moja au mbili, ziko pale pale.
Na si malaria peke yake, ni magonjwa mengi, hususan hata UTI imekuwa sugu. Mimi nadhani serikali iangalie hili swala kwa upana zaidi, kama inawezekana basi iweze kuleta hata fumigation mara kwa mara, kuua mazalia ya mbu, pia kukagua maduka ya madawa mara kwa mara.
Meneja wa mamlaka ya dawa na vifaa tiba TMDA kanda ya Magharibi, Dr. Christopher Migoha anakiri kupokea malalamiko kadhaa kutoka kwa wananchi na tayari baadhi ya maduka yamebainika kuvunja sheria.
Kama kanda tulipokea malalamiko kutoka kwa wateja juu ya huduma za dawa zisizofuata sheria zilizokuwa zinatolewa kwenye duka moja la dawa za binadamu katika kijiji cha Kanindo kilichopo wilaya ya Kaliua mkoani Tabora, na tukafanya ukaguzi maalum na tukabaini uwepo wa dawa za serikali, uwepo wa dawa zisizosajiliwa na dawa zisizoruhusiwa kuuza kwenye maduka ya dawa muhimu, na dawa hizo zote zilikuwa na thamani ya shilingi milioni 15.4.
Aidha, Dr. Migoha anatoa wito kwa wakazi wake kanda ya Magharibi, Kigoma, Katavi na Tabora kutoa taarifa za siri pale wanapoona wenye maduka wanakwenda kinyume na utaratibu, huku akieleza mafanikio ya mwaka 21-22 kuwa zaidi ya tani 22 za dawa na vifaa tiba zimeteketezwa.
Tuliteketeza dawa na vifaa tiba vilivyokwisha muda wa matumizi vyenye uzito wa jumla ya tani 22.9 vyenye thamani ya shilingi bilioni 2.3. Na lengo la kufanya uteketezaji huu wa dawa bidhaa zisizokidhi viwango vya ubora na usalama zinasaidia kuondoa hizi dawa katika soko ili kuepusha bidhaa husika kutumika na kwa binadamu kwa makusudi au kwa bahati mbaya na hatimaye kusababisha madhara ya kiafya.
Mikakati iliyopo TMDA kanda ya Magharibi ni kutoa elimu mlango kwa mlango kwa wadau wake na wananchi ili kupunguza migogoro hiyo. Kesho nayo ni siku, usikate tamaa. Idi ni Dudu, Tabora.
Kwa usafiri wa uhakika, salama na raha mustarehe ukiwa mkoani Tabora ni NBS Classic pekee. Tuna mabasi ya kisasa kwa safari za kwenda na kurudi katika mikoa ya Arusha, Dar es Salaam, Dodoma, Kigoma, Mwanza, Mpanda na Morogoro kila siku. Ukisafiri pamoja nasi tunakuhakikishia usalama wako pamoja na mizigo ulionayo, huku ukipata vinywaji pamoja na taarifa za kuvutia kupitia TV zilizopo ndani ya mabasi yetu. Tiketi zinapatikana katika maeneo yafuatayo: Arusha, Ngarenaro, kona ya Nairobi, 0758315641. Dar es Salaam, Magomeni Mapipa, 0757404570. Mwanza, Nyegezi stendi, 0782459423. Dodoma, CBE 88 na 4 Ways, 0754770737. Morogoro, stendi ya Msamvu, ofisi namba 19, 0684255530. Kigoma, Mwanga Nguruka Gesti, 0620817027. Mpanda, stendi kuu ya Mizengo Pinda, ofisi namba 18, na Tabora, stendi ya zamani nyuma ya NBC, 0712893193. Kiloleni, gereji ya NBS, 0768168629. Pia
Suden, njia panda ya Dar es Salaam.
Kwa simu namba 0765426731. Mbali na usafirishaji wa abiria, NBS Classic tunasafirisha mizigo na vifurushi kwa usalama na uhakika kote katika mikoa mbalimbali nchini Tanzania. Karibu NBS Classic. Asante kwa kuchagua na kuamua kusafiri kupitia mabasi yetu.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.